Naam, popote pale ambapo unatusikia, ni matangazo yetu ya kipindi cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Niko pamoja na watumishi wa Mungu hapa kuleta habari njema kwako wewe ambaye unatusikia kutoka Ukonga, kutoka Chanika, kutoka kule Mtoni, maeneo yote ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam. Wakati huu ni kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na kanisa la Universal. Tunaleta habari njema kwako wewe ambaye unateseka, usitoke kando ya redio yako. Mchungaji.
So get ready because we are going to pray with you.
Ndio, kuwa tayari, maana tutakuja kuomba pamoja nawe.
The prayer of faith.
Maombi ya imani.
And if you are not feeling well, if things are not going well in your life,
ikiwa haujihisi vizuri, ikiwa mambo hayaendi vizuri maishani mwako,
with this prayer that we are going to make, and the word we are going to give to you, you will receive a brand new life.
na maombi tutakayoenda kufanya, na neno ambalo tutakupa leo,
So don't go anywhere, don't change the station, just stick with us.
Utakuwa na maisha mapya. Kwa hivyo usiondoke, baki pamoja nasi mpaka mwisho.
Hakika mpaka mwisho wa kipindi utaenda kupokea baraka za Mungu katika maisha yako. Ni dakika 30 za imani, kipindi ni Acha Kuteseka. Sikiliza ushuhuda huu wa imani, alafu tutakaporejea tutaenda kusoma neno la Mungu kwa ajili yako.
Mungu amekufanyia nini? Acha tusaidie.
Pambana pambana.
Pamoja pamoja. Mungu amekufanyia nini?
Mimi nilikuwa nadondoka. Alafu nilikuwa sijielewi, yani nakuja kuambiwa wewe umedondoka. Nikawa siamini. Ila sasa hivi namshukuru Mungu sidondoki.
Unaendelea vizuri.
Ndio.
Unajisikiaje?
Amani. Alafu nilikuwa shangazi alikuwa anipigii simu.
Shangazi yako? Kwa nini?
Sijajua.
Baada ya kuja kwenye maombi.
Sasa hivi ananipigia.
Na mimi nilikuwa sipo, mamangu alifariki mwezi wa kwanza tarehe 17, nikawa nimesafiri. Lakini leo nilikuwa
Leo umekuja, hali yako ilikuwa vipi?
Ilikuwa inauma, yani mwili wote ulikuwa unauma. Lakini vile nilivyoombewa,
Maumivu yalikuwa gani? Maumivu gani?
Maumivu yani yalikuwa ni kwenye kitanda nafanya. Lakini sasa hivi, Mwilini sasa hivi yameisha.
Maumivu mwilini, eh? Sasa hizi unasikia maumivu tena?
Hamna tena.
Nini ulikuwa unaweza kufanya wakati uliamka? Sasa hizi unafanya?
Sasa hizi nafanya, lakini sasa ile sana naamka nilikuwa naumia.
Ni nini ulikuwa unafanya ala unasikia maumivu? Ili sasa hizi ufanye tuone kama una maumivu.
Nilipokuwa nikiinama naumia, lakini sasa hivi nikifanya hivi hata sisikii chochote.
Ukiinama sasa hivi maumivu hayapo.
Hamna tena.
Uko huru.
Niko huru.
Kwa maombi hapa.
Hapa hapa.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Mchungaji, kabla tujaenda kusikiliza shuhuda nyingine ya imani hapa, tuambie kile ambacho neno la Mungu linasema kabla tujaenda kusikiliza ushuhuda mwingine wa imani.
Kwa hivyo neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 33, neno linasema, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Yeah, that's what the word of God says here through the Lord Jesus Christ.
Hii ndio kile neno la Mungu linasema kupitia Bwana Yesu.
He said, I have spoken these things so that you can have peace.
Anasema ametuambia mambo haya ili wewe uwe na amani.
And he said, in this world you will have problems.
Na neno linasema katika hii dunia utakuwa na dhiki.
We are talking to people who have problems here.
Na tunazungumza na wewe ambaye una matatizo.
You have problems in your marriage.
Na matatizo kwa ndoa yako.
You have problems in your finances.
Una matatizo kifedha.
Things are not going well. You are thinking of killing yourself.
Mambo hayaendi vizuri. Unajifikiria kujiua.
Things are difficult for you.
Mambo pengine ni magumu.
You are losing hope.
Unakosa tumaini.
We have to take what the Lord Jesus Christ said here.
Ndio unapaswa uchukue kile neno la Mungu linasema hapa.
He said you will have problems,
Maana neno la Mungu linasema utakuwa na taabu,
but be of good cheer.
lakini uwe na furaha.
Don't put your head down.
Yaani usiangalie chini,
Don't be sad. Don't lose hope.
usihuzunike, usipoteze tumaini.
Don't lose faith. Jesus said, at the moment you have problems,
Kwa hivyo Bwana Yesu anasema wakati ambapo unapata matatizo, Wakati ambapo unapitia dhiki,
at the moment you have you have to cheer up.
Unahitaji kufurahi.
You cannot give up. You cannot be hopeless.
Haufai kukata tamaa, kukosa tumaini.
You have to cheer up. Your faith has to be there.
Imani yako inapaswa kuamka.
Your trust in God has to be there.
Tumaini lako kwa Mungu linapaswa kuamka,
Because it is the one that is going to take you out of those tribulations.
kwa sababu hiyo imani itakuondoa katika hiyo dhiki.
So that's what people they have to do, Mchungaji.
Na hii ndio watu wanapaswa kufanya,
Because many people, when they have problems, they put it down their head.
sababu watu wengi wakiwa na matatizo wanaangalia chini, wanahuzunika, maisha yangu imeisha, wanakosa tumaini.
Who is going to help me? It's over with my life. They lose hope. But Jesus is giving us the secret to overcome.
Na Bwana Yesu anatupa siri ya kufaulu
That in tribulations, cheer up.
katika dhiki, uweze kuchangamka, kufurahi, usihuzunike, imani yako isishuke.
Don't put down your hope. Don't put down your faith. So in order for Jesus to make miracle, he needs that faith.
Kwa hivyo ili Bwana Yesu alete miujiza, anahitaji kuona hiyo imani.
That's why he says, cheer up in the time of problems.
Ndio maana anasema uweze kuchangamka,
Cheer up. Let faith be there so that I can help.
imani iwe ili aweze kutusaidia. Na ni kweli mchungaji, kwa sababu wengi wanatafuta mtu wa kulalamikia, wanatafuta mtu ambaye wataweza kushirikiana. Unajua hii hali napitia hivi, lakini pia wewe unapitia hivi, kwa hivyo ni sawa. Wanatafuta mtu ambaye watajilinganisha na yeye ambaye anateseka, na hii ndio shida. Unapaswa kujilinganisha na neno la Mungu ambayo inasema utakuwa na shida, lakini mwishowe utafanya nini? Utashinda.
Exactly.
Kwenye ushuhuda wamekuwa na shida, lakini walikuja kanisani wakalinganisha imani yao na ya wengine waliosikia ushuhuda wao, na sasa hivi wameshinda matatizo yao.
Na ndio maana tutaenda kuweka ushuhuda mwingine wa imani hapa kabla hatujaenda kufungua laini zetu. Kwa nini? Kwa sababu shuhuda hizi tunaweka sio wewe tu kusikiliza na kusema ni shuhuda nzuri, kama neno la Mungu tulivyosema kwamba duniani mtakuwa na dhiki, lakini jipe moyo nawe utaenda kushinda. Sikiliza shuhuda ya imani hapa, kama vile watu hao walivyoshinda ndivyo na wewe utapata ushindi katika maisha yako kama ukitumia imani yako.
Moja. Mimi ndugu yangu sina cha kusema, maana ile furaha niliyokuwa nayo sio ya kawaida. Ila cha kwanza kwa mwanadamu iwe ni imani. Imani na matendo utapata majibu sahihi. Lakini ukikwama kwenye matendo na imani kapoa, utakuwa unalaumu Mungu bure tu.
Kwa hiyo sasa hivi tulikuwa tunaomba, hali yako ilikuwaje?
Sasa hivi katika maombi nilipokuwa naomba, nilizama nikaongea na Bwana Yesu. Nikasikia hii sehemu ambayo mfupa ulikatika imeunga muda huu bila kuchelewa.
Aha.
Maana nimesikia kitu kinafanya kitu.
Watu wa Mungu.
Sasa nikifanya hivi nilikuwa siwezi kufanya. Nilikuwa siwezi kufanya hivi. Nilikuwa siwezi kufanya hivi.
Waambie.
Sasa hivi Mwenyezi Mungu katenda muujiza bila kuchelewa.
Amina.
Nashukuru Mungu.
Waambie.
Nashukuru sana.
Waambie ilikuwaje? Unajua wanaweza wanaona saizi unainama wanaona
Mimi ni kipindi niliumwa karibia miaka 3. Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa nabebwa kama katoto kachanga. Unajua mtoto mchanga nabebwa kupelekwa chooni na kurudishwa na kuwekwa pale kama mtoto.
Kwa
Ni kipindi cha nyuma, sasa tutafanya shortcut kwa sababu ya ibada ya Mwenyezi Mungu.
Hamna shida mama, wacha wasikie, wacha wasikie.
Unaona? Nimeumwa kiasi kwamba mpaka ndugu zangu sasa wamechoka. Nikasema sasa mimi sijachoka bado, nitapambana na Mungu mpaka ataniponya. Nitamwambia Mungu mpaka kieleweke.
Kwa hivyo hukuacha kanisa, uliendelea kupambana.
Na kweli nimepambana. Niliendelea kupambana na kufanya maombi na maombi na kutoa sadaka katika madhabahu.
Kwa hivyo ni uti wa mgongo ulikuwa tuwaelezee shida ilikuwa gani?
Kuna joint hapa ya mgongo hapa, mfupa wa mbavu wa mwisho unaokutana na hizi joint za hapa ulikatika. Ulikatika kabisa, hata kwenye x-ray, ultrasound, MRI, kila kitu kilikuwa kinajionyesha.
Waambie. Ilikuwa inaonyesha kuwa mfupa huu wa mgongo umeachika.
Umekatika, umeachika kabisa, umeachia kabisa, umeachia kabisa. Ina maana kwamba nikitembea ndo maumivu yanazidi zaidi.
Amina. Kwa hivyo ulikuwa kule nyumbani, haungeweza kuja kanisani, lakini tulikuwa tunakuja kukuombea mama, hatukukuacha, si ndio?
Nilikuwa siwezi kuja kanisani. Ewa, nilikuwa nakuja kuombewa hapa na nyumbani walikuwa nakuja mtumishi kuja kuniombea na Mungu kajibu maombi yangu.
Sasa saa hizi unahisi maumivu ukiinama, inama tuone.
Namshukuru Mungu. Mimi sasa hivi sisikii maumivu, Mungu katenda. Yaani nilikuwa siwezi hivi. Siwezi kabisa. Nilikuwa siwezi chochote watu wa Mungu. Mimi nilikuwa siwezi.
Naam, tumeweza kusikia shuhuda imani hapo. Mama pia ametumia imani yake na Mungu amemweka huru. Na hiki ndicho ambacho tumesoma katika neno kwamba duniani mtakuwa na dhiki, lakini jipe moyo, wewe utaenda kushinda. Na pengine huu wakati unatusikiliza unasumbuka na magonjwa, usiku haulali kwa sababu ya ndoto mbaya, itatizo ndani ya familia yako, Pengine ni madeni ambayo yanakutesa, pengine ni msongo wa mawazo, pengine leo ulitarajia kwamba utaenda sehemu kupata kazi, hakuna. Pengine kuna sehemu ulikuwa unategemea kibarua, umedhulumiwa haki yako, unajua umekuwa na msongo wa mawazo kwa kiasi ambacho pengine unasema ngoja ninywe pombe, ngoja nifanye mambo mabaya ili kuondoa mawazo, lakini bado unateseka. So huu wakati tutaenda kufungua laini zetu ili uweze kupiga simu, uweze kutuma ujumbe, na wewe pia unaweza kufanya maamuzi kufika kwenye moja ya kanisa letu, na Mungu ataenda kukubariki, utaenda kuhudumiwa, utaenda kupata msaada katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo namba yetu ya msaada ni 0675352291, 0675352291. Unaweza ukatuma ujumbe, tutaenda kupokea hapa moja kwa moja. Unaweza ukapiga simu yako pia, tutapokea hapa ujumbe wako pia, tutaenda kusoma hapa 0675352291. Sikiliza pale ambapo kanisa linapatikana.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji. Na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na mchungaji, tupigie simu namba 0675352291. Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kwa msaada wa maombi na kuongea na mchungaji, tupigie simu namba 0675352291. Tupo kuwasikiliza. Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme.
Unaweza ukapiga simu ukatuma ujumbe, tutapokea hapa moja kwa moja 0675352291. Pasipo kusahau mchungaji, kesho milango ya kanisa la Universal iko wazi katika makanisa yetu yote, ambapo tutaenda kuwa na maombi maalum kwa ajili ya familia mchungaji.
If you are having troubles with your children,
Wewe unapitia matatizo mengi, watoto wako hawakusikii, hawaji nyumbani,
they don't listen to you, they don't sleep at home, you don't know where they are, your children, you don't know where your husband is, you don't know where your wife is, because for days now he has been away.
haujui wako maeneo gani, haujui mume wako yuko wapi, haujui mke wako yuko wapi, kwa sababu masiku sasa hivi hajarudi nyumbani.
So tomorrow is the day to pray against this kind of situations.
Kesho ni siku ya kufanya maombi kuombea matatizo ya kifamilia,
The problem of betrayal.
ile shida ya usaliti.
You are crying because you are going through a very painful betrayal in your own marriage, in your own family.
Sasa hivi unalia kwa sababu unapitia hali ngumu ya usaliti ndani ya familia.
There is always noise in the house because people are pointing each other with a finger, crying, blaming one another.
Kila wakati kuna kelele nyumbani, kwa sababu wengine wananyosheana kidole wakimlaumu huyu wakilaumu mwingine.
Come, bring all these problems, bring all these cases to God,
Ndio, njoo uunganisha haya maneno yote yalete kwa Mungu,
and He's going to help you in all our churches.
na Mungu ataweza kukusaidia katika matawi yetu yote.
But at this moment right now, please call us.
Na sasa hivi tupigie simu.
Maybe there is a voice that is telling you, call right now, you will receive a prayer. But another voice is telling you, no, don't call today.
Pengine kuna sauti ambayo unaisikia inakwambia piga, lakini kuna nyingine inakwambia Sio leo, sitapiga leo na hii tatizo.
Listen to the voice of God, the voice of faith, and call right now. Call right now because we want to pray for you.
Sikia sauti ya Mungu na upige sasa hivi kwa sababu tutaenda kukuombea.
Tutaenda kuomba kwa pamoja kwa imani na Mungu ataenda kukubariki. Utaenda tena kusikiliza pale ambapo kanisa la Universal linapatikana, na una hii nafasi bado kabla hatujaenda kumaliza kipindi chetu, una nafasi ya kupiga simu ama kutuma ujumbe wako 0675352291. Unaweza ukapiga simu ama ukatuma ujumbe wako, tutaenda kupokea hapa moja kwa moja.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji. Na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji. Na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Naam, umeweza kusikia pale tunapopatikana, umeweza kusikia ratiba ya ibada katika kanisa la Universal. Nawe fanya maamuzi, fika kwenye moja ya makanisa yetu na Mungu atakubariki. Huyu anasema naitwa Rehema, natokea Mbagala Rangi Tatu, nina shida ya kuota ndoto. Haya, tutaenda kufanya maombi kwa ajili yako. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi nasumbuliwa na nguvu za giza usiku, naomba uniombee. Anasema anaitwa Skola, huyu anatokea Twangoma. Haya, tutaenda kufanya maombi kwa ajili yako. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Anasema anaitwa naye, anasema yupo Kinyerezi, anaomba maombi kwa ajili ya mama yake, anasumbuliwa na pingili za mgongo zimeachana. Haya, tutaenda kufanya maombi kwa ajili yako pia na Mungu ataenda kukubariki. Tumebakiwa na dakika chache tu ili tuweze kufanya maombi hapa. Unaweza pia nawe ukatuma ujumbe wako tuweze kuusoma hapa, tukujumuishe katika maombi haya ya imani. 0675352291 ndiyo namba yetu ya msaada. Hata tutakapotoka hapa studio, unaweza ukaendelea kupiga simu, kutuma ujumbe, nawe utaenda kupokea msaada. 0675352291. Ama pengine unasema naona shida kutuma ujumbe kwa sababu sitaki ujumbe wangu utumwe redioni. Baada ya kipindi, amini usomwe redioni, lakini baada ya kipindi unaweza ukatuma ujumbe wako ama ukapiga simu na utaweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu na utaenda kupokea msaada wa maombi, msaada wa ushauri, na Mungu atakubariki. Huu wakati jiandae kwa ajili ya maombi.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
So please close your eyes right now.
Funga macho yako sasa hivi.
Oh Holy Spirit, we pray for those who are desperate.
They are in the most of painful problems, my Lord. Problems that most probably they are not able to call because it's a very sensitive matter. They are not able even to send a message because it's a very, my Lord, sensitive issues. But my Lord, you see their faith. You know them where they are. Reach them right now. People who are crying because of betrayal. People that, my Lord, are trying to figure out how they are going to resolve problems in their marriage, in their family, with their children. Because it seems as everybody has spoken to the daughter, to the son, and my Lord, there is no other person they can call to talk to that son or daughter, because everybody came, everybody spoke, but things are the same. Because, my Lord, it's you. It's you and only you who can resolve this situation. The person, my Lord, who have been, my Lord, chased away from work. There is nothing that they can give to their children. The person, my Lord, who have received so many promises and so many times, promises of marriage. And now, my Lord, she feels like she has been used. She feels like people, they have just wasted her time. My God, we ask you to come and rescue your people. Show them that you are alive. That, my Lord, is not just your word written in the Bible, but it is the truth that exists up until today. It can get out of the Bible and materialize in their life. Let it be known so, my God. There are people who are listening to us and they are in very far away places where nobody even thinks of that place. Nobody think of going there. Nobody want to go there. No transport reaches there. Ah, my God. But your hand reaches there. Your eyes reaches there. You can see that person crying. You can see that person suffering. And also, you don't only see their suffering, you see their faith. You see their trust that they have inside of you. And they desire, they inside of them, they say, I wish I could be where the church is. I wish I could be in that place to go to the church. But my Lord, they are far away. So let your hand reach them. Let your power reach them right now to help them, to take them out of the diseases, to take them out of their suffering, my God. People who have been thrown away by the doctors because the doctors, they said, there is nothing we can do. There is no help that we have for you. Ah, my God. The good news is that you do not throw them. You embrace them. You accept them. And you resolve their problems, because there is nothing hard for you. There is no difficulty for you. So in the name of Jesus, send your power, your fire to rebuke the spirit of problems, to rebuke the spirit of curses, the spirit of witchcraft that works against this person, and bring the solution right now. My friends, wherever you are, the hand of God reaches you right now. It reaches you right now, and he resolves your situations. He helps you right now. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, my God, also bless the water. Let this water be your power, so that when they use it, ah, my God, your power deeply works in their life and give them victory. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Drink your water in faith right now. And as you drink that water, receive life inside of you. Maybe you had given up, but right now, as you drink this water, you receive a strength, a strength to believe and strength to trust in God. In Jesus' name, amen.
Amina. Kwa kunywa maji yako kwa imani, na kama utakavyokunywa, amini na upokee nguvu ya uzima, badiliko katika maisha yako. Nasi hatuna la ziada kwa hii leo.
Tunafikia tamati mwa matangazo haya Acha Kuteseka. Tutakutana tena kwenye maombi ya Acha Kuteseka siku ya Ijumaa, muda na wakati kama. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.